Yes, bana, mambo vipi? Huyu hapa ni West Rock City, so many people call me Drama Boy, kama kawa kama dawa ya tunaendelea kutisha au vipi? So usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel ya West TV. E bana, katika miongoni mwa couple ambazo zina trend duniani, basi hauwezi ukaisahau couple ya Grand P pamoja na Edo Kayo. E bana, hii ni trend ambayo imekuwa inasumbua kwa sasa kama wiki mzima inasumbua. Watu wengi wanajiuliza kwa nini kwamba Grand P anaweza kana mwanamke kama Edo Kayo ambaye ameumbika vizuri na maumbile mazuri. Kwanza kabisa Grand P amezaliwa akiwa na kasoro ya vinasaba, kitaalam vinaitwa progeria, yani ugonjwa wa jeni ambao unamfanya mtu kuzeeka mara tatu na kufanya mifupa yake kuwa mizito. Kwa hiyo anakuwa na umri mdogo, lakini anakuwa tayari kisura na nini, anaonekana kwamba kazeeka. Lakini Edo Kayo yeye amekuwa anaruka naye tu. Edo Kayo yeye ni mwanamke ambaye ni mwimbaji na pia ni mwanamitindo. Kwa hiyo amejikuta yuko kwenye mahusiano na Grand P, na anasema kwa sasa kabla mahusiano yao hayajawa official alikuwa wako kwenye mahusiano takriban mwaka mzima. Na ukiacha hivyo pia Grand P ni msanii mkubwa ambaye anaimba vizuri na hasa amejikita katika uimbaji wake nafikiri kwenye masuala ya kitaifa, lakini anafanya show nyingi kadhaa kadhaa, na kapo hii bana inasumbua sana. Hii bana mnabidi uangalie, mfuatilie au vipi? So huyu hapa ni West Rock City, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel ya West TV Pro, na pia usiache kushare kwa marafiki au vipi? Yeah, bye bye.
11 000 connectés. 11 000 affairés, bravo. Ceux qui ne connaissent pas ces chansons-là, voici ces vraies chansons. Ils chantent très bien, extrêmement bien. Continue, mon bébé. C'est un concert. On va faire un petit concert, on vous revient. Ils sont connectés.
I just want